Samira Mohamed kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ametetea hazina ya Hustler Fund dhidi ya ripoti ya tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC iliyopendekeza kusitishwa kwa hazina hiyo. Ruto ameeleza kuwa serikali haitatupilia mbali hazina ya Hustler Fund kwani imewasaidia Wakenya wengi kuwekeza katika biashara za uchuuzi.
Joto linalotokana na ripoti ya KHRC kwa jina Failing the Hustlers limemfikia Rais William Ruto baada ya ripoti hiyo kuzua mjadala mkali nchini. Rais akionyesha kutoridhishwa na ripoti hiyo iliyopendekeza kusitishwa kwa hazina aliyoibuni wakati wa kampeni zake za mwaka wa 2022.
There are Kenyans who today have a mechanism for them to borrow money.
Rais amekanusha utafiti katika ripoti hiyo ulioashiria kuwa asilimia 60 ya Wakenya wanadaiwa na hazina ya Hustler Fund, akieleza kuwa ni asilimia 20.7 tu ambao wamesusia kulipa mikopo hiyo.
Those same critics are spreading fear and despondency by falsely claiming that the fund has a 60% default rate. That is a deliberate distortion of facts. The truth, backed by data, is that the Hustler Fund has a recovery rate of 83.3%.
Utafiti wa KHRC ulionyesha kuwa kiwango cha mikopo ya Hustler Fund ni kidogo na hakiwezi kumsaidia Mkenya kujimudu kimaisha, jambo lililopingwa vikali na rais, akisema kuwa waliofanya utafiti huo hawakuhusisha watu wa matabaka madogo ambao mkopo wa shilingi 1,000 tu unatosha kuwekeza katika biashara ya uchuuzi.
Micro loan of 1,000 seems too small to matter to anybody. But that is only because they have never walked in the shoes of those who were left at the margins of our society for far too long. They have never experienced the despair of being locked out of the financial system.
Rais amefichua kuwa kufikia sasa Wakenya milioni 26 ambao wamefaidika na hazina hiyo wamewekeza akiba ya bilioni 5 na hazina ya Hustler Fund.
5 billion shillings in savings. There are people who would have wanted to save 20, 30, 40, 50 shillings a day. They did not have a mechanism on where to save without going into a place where their money could be lost.
Aidha, Ruto ameelekeza cheche zake kwa tume ya KHRC akiwakejeli kwa kutoa ripoti zinazoangazia watu wa matabaka ya chini huku wenyewe wakiwa katika mahoteli ya kifahari jijini Nairobi.
People who talk from Nairobi, they talk to us from posh hotels. They have money from this NGO and that NGO and the other one.
Joto kuhusu hazina ya Hustler Fund huenda ikaongezeka, lakini kwa sasa Wakenya wasubiri kuona ikiwa hazina hiyo itasitishwa au itaboreshwa. Muthoni Brenda, Runinga ya TV47, Nairobi.